من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده الذي نصر عبده وأعز جنده وحزب الأحزاب وحده. نحمده عز وجل حمدا كثيرا كما أمر، ونشكره ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، اللهم اجعلنا منهم، ومن يضلل الله فلن تجد له مرشدا، اللهم لا تجعلنا منهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصحت الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hazina idadi, lakini katika neema kubwa ya kutusababisha kuwa hai katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, hususan katika kumi hili la mwisho ambapo ndani yake imo Lailatul Qadr, na tunaendelea kuitafuta. Alhamdulillah, mmebahatika sana kwamba mko katika itikafu. Kwa hivyo panga pangua, Lailatul Qadri mnayo inshallah. Madhali mnaamka usiku na kuswali na kufanya ibada na kumuomba Mwenyezi Mungu. Na hii ni zawadi kubwa sana alotoa Mwenyezi Mungu Jalla fil Ula baada ya mtume kutuombea kwamba umma huu maisha yao ni madogo sana, mtu miaka 60, 70, 80, lakini umma zilizopita walikuwa wanaishi miaka mingi. Kwa hivyo naomba, akamuomba Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu aijalie siku ambayo watu ibada zao zitakuwa zaidi ya ibada za miaka 83. Na hii ndio Lailatul Qadr. Na tusiwe na wasiwasi kama imepita au haijapita, tuendelee mpaka mwezi uandame, mpaka kieleweke. Tutakuwa Lailatul Qadr tumeipata, hakuna kuchoka, kwa sababu wewe umepewa ofa haijawahipo kutoka kwa umma wowote ule, kwamba ibada unayofanya kwa siku moja zaidi ya miaka 83, basi hii ni ofa kubwa. Alhamdulillah. Leo mada yetu tutazungumzia zaidi baada ya hii Ramadhani kumalizika, tunakwenda wapi? Manake mara nyingi watu hujitahidi sana katika Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani hapa shetani anaingia kati. Sasa hivi shetani amefungwa, lakini atakapofunguliwa kisasi chake ni kikubwa. Ushachuma mathawabu mengi, anakurejesha nyuma kabisa mpaka yale mathawabu yanakuwa hayana maana yoyote. Jambo la mwanzo tunalotakiwa tufanye katika Ramadhani ikisha kuandama mwezi, alhamdulillah Ramadhani imepita, ni kutoa zakatul fitr. Na hii zakatul fitr ni fardhi kwa kila Muislamu mwenye uwezo, mwanamke na mwanamme. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faradha zakatul fitri min ramadhanin sa'an min tamri au sha'irin ala kulli hurrin au abdin au dhakarin au untha min almuslimin. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri, pishi moja ya chakula apewe kila Muislamu mwenye shida, na atoe Muislamu mwanamme ikiwa yeye ana familia au hana, au Muislamu mwanamke mjane ambaye ameachwa na uwezo anao, lakini mwanamme atalazimika kutoa yeye na familia yake. Jambo jingine ni kuswali Idi. Alhamdulillah, tupo katika itikafu, nafikiri tutamaliza pia na Idi, kwa sababu Idi ni siku maalum, siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla fil Ula anawatizama waja wake na anawasamehe zaidi ya watu aliowasamehe katika Ramadhani nzima, anawacha huru na moto. Kwa hivyo hii ni nafasi tunapewa ya siku ya Idi. Na Idi maana yake nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema katika Surati al-Baqara, walitukmilul idda, ili Mwenyezi Mungu amewapa ili mkamilishe muda, walitukabirullahu ala ma hadakum, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, mumtaje, mumsifu. Na ndio maana tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii Allahu akbar itoke moyoni kwamba Mwenyezi Mungu ndio mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hivyo maisha yako yote uitumikie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na ukiitumikia Uislamu, Mwenyezi Mungu ana zawadi kubwa akhera, pepo ya kudumu milele na milele watapewa wale waumini wacha Mungu waliofunga, alafu wakaendelea na ibada baada ya kufunga. Na jambo jingine baada ya Idi, basi ndo tutakuwa tunaingia sasa katika yale mambo ambayo tunataka tuyazungumze. Kwanza tujue Ramadhani imekuja kufanyaje? Ramadhani imekuja kutufundisha ucha Mungu. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo na madhumuni ni ucha Mungu. Nini ucha Mungu? Kwa ufupi, ucha Mungu ni kufanya maamrisho kadiri ya uwezo wako na kuacha makatazo yote. Katika makatazo yote unayaacha. Kila jambo aliloliharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo unaliacha. Na maamrisho unafanya fardhi na unafanya sunna kwa mujibu wa uwezo wako. Huo ndio ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikamane na mafundisho. Akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. We Muhammad, fastaqim, shikamana na dini, jitahidi uendeleze dini siku zote, jitahidi ufate maamrisho kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Wa man taba ma'aka, na kuwa pamoja na wale wanaotubu. Wala tatghaw, wala musifanye maasi. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima ta'maluna basir, unachofanya anakijua, anakiona. Kwa hivyo ujue kwamba Mungu anakuona kila wakati. Sasa hii aya imekuja kumnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote kwamba tushikamane na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema tena, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu, hakika wale ambao wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakaambatana na maamrisho hayo mpaka wakafa, basi tatanazzalu alaihimul malaika, watakapokufa Mwenyezi Mungu atawaletea malaika. Wale malaika watasema alla takhafu, sio na wasiwasi. Kifo kinashtusha sana, kwa sababu ni safari, hujui unakwenda wapi, hujui utafikia wapi, huwajui watu waliokuwako huko viumbe gani, hujahi kumwona malaika toka ulipoumbwa. Ghafla unashtuka, unaona viumbe tayari. Na hiyo siku ya kufa Mwenyezi Mungu anaondosha pazia, unaona kila kitu, unaona mbingu, unaona malaika, hapo unajua hasa kwamba sasa hivi kweli Mungu yuko. Hata kafiri naye alikuwa kafiri mkorofi, siku atakayokufa atajua kama Mungu yuko. Na watu wengi wataomba warejeshwe duniani wakafanye amali ili waweze kuokoka na adhabu za Allah, lakini Mwenyezi Mungu hatomrejesha mtu. Kwa hivyo wewe jambo la kufanya ni nini? Jambo la kufanya ni kufanya ibada sasa hivi kwanza kabla hujafa. Na ujue kwamba kila mtu wakati wote anaweza kafa, sababu sisi sote tuna majina. Lakini jina hili baya mara nyingi hatulipendi. E bwana, sisi ni maiti watarajiwa. Mwenyezi Mungu katuita hivyo maiti. Innaka, wewe Muhammad, mayitu, ni maiti. Wa innahum, na wao wote, mayituna, wote ni maiti. Kwa hivyo wewe ukae ukijua kwamba iko siku utakufa, kama si leo, kesho, baadaye, muda wowote utakufa. Sasa jambo la kufanya ni kutayarisha yale mambo ambayo yatakusaidia baada ya kifo. Kama una mali, itumie mali yako kumcha Mwenyezi Mungu. Kama una madaraka yako, tumia madaraka yako kumcha Mwenyezi Mungu. Kama una nafasi ya kushauri, tumia kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, zamani nilikuja hapa nikamkuta mzee akasema kwamba hii eneo hili alikuwa apewe pesa nyingi sana, mambo ya utalii na nini ghasia, lakini amelitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi neema kubwa iliyokuwa, kila mtu mwenye uwezo atumie uwezo wake kumcha Mwenyezi Mungu.
Hapa duniani mara nyingi tunakuwa tunahadaiwa na shetani. Unaona ukubwa, unaona madaraka, unaona mapesa, unaona kwa hivyo unatamba. Lakini ujue kwamba iko siku utakutana na Mola wako. Mshairi alisema, wako wapi majisifu walio wakijigamba, wakimiliki sarafu na majumba na mashamba, kwa mapana na marefu wakijidhani miamba, mauti yamewakumba si warejea wafu. Atalala kaburini si mota kuwaka, majivuno yana nini mwisho wa mtu kunuka, vumbi litakufunika si warejea wafu. Ukishakufa ndo basi, majivuno majigambo yana nini? Una mali tumia kwa ajili ya Allah, una madaraka tumia kwa ajili ya Allah, una elimu tumia kwa ajili ya Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, watakaosema Mwenyezi Mola wetu ni Mungu kisha wakashikamana, hao wanateremshiwa malaika, malaika wanakuescort, wanakuambia usio na wasiwasi, tunakwenda huku, unapelekwa huku na hivi, unakuwa hofu imeondoka. Wewe kwa mfano unakwenda zako Ulaya, umepata tiketi unakwenda zako Ulaya huku juu kule, lakini akatokea mtu akasema, ah, huko unakokwenda na mimi nakwenda huko huko, roho inakutulia. Kwa hivyo hiyo ndo istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika aya nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Wale watu ambao watasema Mwenyezi Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, alafu wakashikamana na maamrisho wakaachana na makatazo, hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Suratul Ahqaf. Kwa hivyo istiqama manake ni luzumi taati llahi, kujilazimisha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ameamrisha istiqama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa. Kuna mtu aliuliza, hebu nakuuliza swali, nijibu swali hili nisiweze kumuuliza mtu mwingine yeyote, nipe mawaidha ambayo sitoyapata kwa mtu yote ila kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kul amantu billah, jitahidi kumwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha ambatana na maamrisho hayo mpaka mauti ya kuchukue. Na Mama Aisha radhiallahu anha anasema, ahabba din, dini inayopendwa zaidi ilaihi, kwake yeye, maadamu swahibuhu, ni dini ambayo anadumu nayo yule ambayo anaifanya. Alhamdulillah, Ramadhani tumefunga, Ramadhani tunasimama usiku, Ramadhani tunajiepusha na kusema uongo, Ramadhani tunajiepusha na maasi. Lakini baada ya Ramadhani, je, jambo la mwanzo ni kuendelea na saumu. Saumu hii inaendelea hapo. Kuna sita Shawwal, kuna siku ya Arafa, kuna Muharram, kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna siku tatu kila mwezi za kufunga, ili mtu awe ni mfungaji kamili. Sababu kama utafunga Ramadhani, alhamdulillah, ni fardhi, lakini kama unataka hiyo babu Rayyan hasa, na hiyo babu Rayyan ina raha yake, kwa sababu akhera siku ya kusimama itakuwa ni miaka mingi sana watu wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, haijulikani ni kiasi gani, lakini maulama wanakadiria inaweza ikafika miaka 25,000, miaka 25,000 watu wamesimama tu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa hukumu. Kwa hivyo kitakuwa ni kitambo kirefu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea saumu. Saumu ina maana gani? Saumu, kila mtu mwenye kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatohisi njaa siku ya kufufuliwa. Na kuna watu ambao hawakufunga watahisi njaa mpaka matumbo yao yatapasuka, machango yatatoka. Itakuwa siku nzito ajabu, hakuna siku nzito kama hiyo. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atataharak katika siku hiyo. Pia wacha Mungu watataharak.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalileta jua kadra mila, anayejua yeye mila ni kiasi gani, lakini watu watatoka jasho, itakuwa na joto kubwa, watazimia, wakija tena wakizimia, wakija tena wakizimia, wakija tena. Mwenyezi Mungu bado hajasimamisha hukumu mpaka mitume sallallahu alaihim ajma'in salawatullahu alaihim watakaa watajiuliza, je, jamani hii hali ishakuwa mbaya. Ataendewa Adamu, Adamu asema mm. Ataendewa Musa, Musa asema ah. Ataendewa Ibrahimu mm. Ataendewa Nabii Isa, simama basi angalau hiyo hukumu ifanyike. Asema la, ila hilo. Mpaka ataendewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo atasimama kuombea umma, atasimama kuombea umma. Ana dua maalum amefundishwa, ataikumbuka hiyo, ataswali raka mbili, atasujudu muda anaotaka Mwenyezi Mungu. Kila wakati Mwenyezi Mungu asema, mimi si Mungu, sikuwaumba nyie, sijawapeleka duniani mkaniabudu. Badala ya kuniabudu mmekuja na mambo haya, mmekuja na maasi, mmeniasi mimi, mimi nakuleteni chakula, mimi nakupeni pumzi, mimi nakufanyeni kila kitu, zawadi yenu ndo kuniasi huku mlikoniasi. Na kila mtu ana madhambi yake amekusana, alouwa mtu, alozini, alodhulumu, aloiba, alofanya kila kitu kipo hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakasirika sana sana sana. Sasa katika kisimamo hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kisimamo hichi ambacho tunasimama katika tarawehe. Tarawehe maulamaa wanasema inamsaidia mtu kusimama siku hiyo ya hesabu. Kwa hivyo kama utasimama sa tarawehe mpaka ikamaliza, basi siku hiyo utaweza kusimama bila ya tabu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo akahimiza watu wafunge sana, wafunge sana. Kwa hivyo ukishamaliza Ramadhani sita tu Shawwal au kufunga kila siku katika 11, mwezi mmoja upate siku tatu. Utaamua we utafunga mwezi 13, 14, 15, 27, 28, 29 au siku tatu tu zozote unazozitaka. Ukifunga siku tatu unazozitaka inakuwa wewe umefunga maisha, kwa sababu kila siku unapewa siku 10. Ukifunga zile tatu unapata siku 30, inakuwa wewe maisha yako umefunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa zawadi kwa wanaofunga, anasema inna fil jannati la ghurfan, hakika peponi kuna maghorofa mazuri sana. Maghorofa hayo kwa ajili ya watu gani? Yametayarishiwa liman ataba alkalam, kwa ajili ya watu wanasema maneno mazuri. Jitahidi mdomo wako tu uzungumze maneno mazuri. Kama vile Ramadhani hutukani, na baada ya Ramadhani usimtukane mtu, usimgombe mtu, usiseme uongo, usimtolee mtu maneno. Jitahidi mdomo wako usimdhuru mtu. Hapa kwenye mdomo hapa ndipo penye mambo yote siku ya Kiyama. Jitahidi mdomo wako tumie vizuri. Wataama taam, na wanaolisha chakula. Jitahidi kulisha masikini. Watu wako wana shida, wana taabu. Wewe unakula mikate, unakula makatlesi, unakula makuku, unakula manyama, sijui unakula mandizi mabivu, unakula sijui mapilau, mabiriani, unamwaga tu. Ndugu yako hapa ana njaa, jamaa yako ana njaa, watu wako wana njaa. Itakuwaje wewe unakula vyakula unatupa na ndugu zako wana njaa? Itakuwa wewe hukufahamu Ramadhani, maskini. Ramadhani imekuja kukufundisha njaa. Ingelikuwa si Ramadhani watu wasingejua njaa hasa. Lakini hivi ambavyo unavumilia wewe shida, ndo maskini wanavumilia. Jitahidi kulisha maskini. Na kuna watu uwezo wanao, kuna watu uwezo hawana, na kuna watu uwezo wanao. Mtu anajenga majumba ghorofa matatu, manne, matano. Haya majumba ya ghorofa yatakusaidia nini huko akhera? Wewe utapata thawabu kwa majumba mengi. Hebu hii pesa yako ikate sehemu, futurisha watu, saidia maskini, saidia mayatima, saidia na watu wengine. Kusaidia maskini, kusaidia mayatima, kutoa sadaka, kuna kheri kubwa sana nyingi.
Ya mwanzo, Mwenyezi Mungu anasitisha ghadhabu zake kwa sadaka. Ya pili, kama Mwenyezi Mungu kakujalia ajali ya moto ya mambo mengine, anakuepusha kwa sababu ya sadaka. Ya tatu, kipato chako kinapanda kwa sababu ya sadaka. Ya nne, kaburini mwako sadaka itakuwa ndo taa yako na ndo godoro lako. Ukitoa sadaka kubwa, una godoro kubwa, una taa kubwa. Vile vile sadaka itakuwa kivuli siku ya kufufuliwa. Kadiri ya sadaka yako nyingi, na kivuli chako kinakuwa kikubwa siku ya Kiyama. Sadaka itakusaidia kupita katika sirati. Watu wote wamewekwa katika njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadilisha ardhi na mbingu, vyote amevivuruga vuruga, anaumba tena. Watu wote wako katika sirati. Sirati inapita katika moto wa Jahannama, inatikisika sirati, watu wanaanguka, wanaingia motoni. Kitakachokusaidia nini? Sadaka itakupitisha vizuri sirati, katika sirati uingie peponi, alafu utaingia peponi kwa mlango wa sadaka, alafu utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekufanya wewe tajiri kwa kukujaribu tu basi. Wala nabluwannakum bikhairin wa sharri, tunakujaribuni kwa kheri na shari. Wa ilaina turjauna, mjue mtarejea kwetu. Usione kwamba una majumba mengi kwa sababu ni hodari. Usione kwamba wewe una mali nyingi kwa sababu una akili. Wako wengi wenye akili kuliko wewe hawajapata mali. Kwa hivyo mali yako itumie kwa ajili ya kupeleka mbele la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Wa adamu siyami, jitahidi udumu katika kufunga. Maulamaa wametafsiri kudumu katika kufunga ni kufunga Ramadhan, kufunga sita Shawwal na kufunga siku tatu kila mwezi. Wasalla, na uswali lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, billaili, uswali usiku, wannasu niyamu, wakati watu wamelala. Inapofika saa 8 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikaribia sana ardhi, anamuuliza kila mtu, je, wewe huna shida nikakusaidia? Wewe huna maombi nikakukubalia? Akati huo mtu amekoroma. Sasa tunaamshwa saa 8 kupewa mafunzo. Haya mafunzo tunatakiwa tuje tuyatumie baadaye, sio kama yanakoma hapa katika Ramadhani. Kwa hivyo tujitahidi baada ya tarawehe kudumu kusimama usiku. Isiyo kusimama usiku ndo kumemaliza, tusimame angalau mara moja kwa wiki. Tena kwa wale wafanyakazi wanaweza wakasimama Jumamosi siku nyingine au Ijumaa. Ijumaa ni siku nzuri sana ya kusimama. Nasimama usiku Ijumaa au kuamkia Ijumaa au Ijumaa nyingine yenyewe unasimama usiku, asubuhi unakuwa si siku ya kazi, unapata kupumzika. Alimradi lazima usimame usiku. Kusimama usiku kunatoa nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuwa na nuru, anayesimama usiku kuna nuru maalum malaika wanaiona. Mtu anayesimama usiku basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe makosa yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongolea mambo yake. Ukiona mambo yako yana matatizo, simama usiku saa 8, omba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda sana tumuombe. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili, wakati wa usiku, fatahajjad bihi nafilatan laka, basi swali sunna asa. Asa kwa Kiarabu maanake huenda, lakini asa akitaja Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani maanake ni uhakika. Asa rabbuka ni uhakika kwa Mola wako, an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, lazima atakupa cheo. Vyeo vya akhera vinapatikana kwa mambo ya ibada, havipatikani kwa mambo yani ya dunia, vinapatikana kwa mambo ya ibada. Ukisimama usiku una cheo, ukisoma Qur'ani, ukihifadhi Qur'ani una cheo, ukiamrisha mema, ukikataza maovu una cheo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu salati ba'da alfaridhati salati al-layl, swala iliyokuwa bora zaidi baada ya faradhi ni kusimama usiku. Watu wengi tunasahau kusimama usiku, tunasubiri Ramadhani tena. Hapa tunakosea. Kusimama usiku kunatakiwa angalau mara moja kwa wiki. Jambo jingine ni kusoma Qur'an. Alhamdulillah, Ramadhani tunasoma sana Qur'an. Kama utawauliza wewe umesoma ngapi, wewe umesoma ngapi, utapata majawabu tofauti. Usomaji wa Qur'an katika Ramadhani kwa ufupi, Angalau kama ni mtu mvivu sasa hivi uwe ushamaliza khitma ya tatu. Wallahi watu wengine khitma moja hawajapata, na huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Masahaba ridwanullah alaihim ajma'ina wakimaliza kwa siku 3, wengine siku 7. Yani Ramadhani soma Qur'ani hakuna kiwango, soma tu, soma tu, sababu Ramadhani mashallah kila kitu kinalipwa zaidi na zaidi na zaidi. Sijida moja tu ya Ramadhani fadhila yake ni kubwa zaidi kuliko sijida 1000 zilokuwa sisa siku za Ramadhani. Subhanallah moja ukisema subhanallah basi ina faida zaidi kuliko subhanallah 1000 katika siku ambazo si za Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekuja kama ni fundisho, imekuja kama tumeletwa sasa hivi kama wanajeshi wanaletwa katika recruitment, wanapelekwa mafunzo ili wanakuwa wakali zaidi katika masuala yao, ili mafunzo yao yawasaidie katika mambo mengine. Na madaktari huwekewa kempu maalum ili wasomeshwe wajue, na sisi tuko katika kempu, tuko katika mafunzo. Tukimaliza mafunzo yetu yaonekanwe athari ya mafunzo tuliokuwa tumeyapata. Ramadhani tunasoma sana Qur'an. Katika siku za Ramadhani, si za Ramadhani, angalau upate juzuu moja. Ikiwa mtu anakosa juzuu moja katika siku ambazo si za Ramadhani, ajijue kama hajamtendea haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajue hajaitendea haki fursa aliyopewa. Sisi wengi ni maskini. Kwa Mwenyezi Mungu utakwenda kusema nini? Umepewa thawabu alifu 10, lam 10, mim 10. Hakuna pahala popote utapata thawabu hizo ila kwa kusoma Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tusome Qur'an, waratilil Qur'ana tartila, soma Qur'ani kwa utaratibu wake. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Saidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu akasema, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, yule atakayefundisha Qur'an, wa allama, yani akaisoma Qur'ani yeye mwenyewe na akasomesha Qur'an yeye mwenyewe, akajitahidi kusoma Qur'an na akawasomesha watu. Sasa wewe utasema mimi bwana si mwalimu wa chuoni. Hao walimu wa chuoni tunawaona hawa ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi ya walimu wa chuoni ina mitihani kuliko kazi yoyote. Wazee hatulipi, hiyo shilingi 500, sijui shilingi ngapi pia hatulipi. Na wasomaji wa Qur'ani hawatizamwi. Wewe hebu tafuta chuo kimoja, fanya kumsponsor mwalimu mmoja wa chuoni ukamlipa mshahara. Wallahi kuna watu kwenye simu yao wanatumia 50,000, 60, wengine laki. Anatia katika simu, kachati huku, kafanya upuzi huku, kafanya hivi, kafanya hivi. Hebu tumia pesa hiyo kumsponsor, kumlipa mwalimu wa chuoni. Kama wewe huwezi kusomesha, basi hao walimu wa chuoni tuwe tunawajali. Na in fact hasa inatakiwa walimu wa chuoni walipwe. Na kama serikali haina uwezo, basi fanyeni mipango yenu, muwaombee kwa nchi nyingine. Museme kwamba sisi katika nchi yetu tuna walimu wa Qur'ani ambao hawana uwezo, basi kama vile mnapoomba misaada, hizi barabara si mnaomba misaada, sijui nini mnaomba misaada, ombeni basi. Akitokea mtu mmoja akawaombea walimu wa Qur'ani wakapata pesa, yeye ana fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko walimu wote wa chuoni. Maanake ukimsponsor wewe mwalimu wa chuoni, kila akisomesha na wewe unapata thawabu. Kwa hivyo tujitahidi sisi tuisome Qur'an na tujitahidi tusomeshe Qur'an na tuwe tunawahifadhi wale wanaosomesha Qur'ani kwa kuwalipa. Qur'ani ina miujiza mingi sana, mingi sana. Nitatoa story ya mtu mmoja alikuwa na tatizo, alikuwa amedaiwa yeye. Sasa akaenda kwa Sheikh, anadaiwa na yule bwana anataka kumpeleka mahakamani. Sheikh akamwambia, bwana sikiliza, utakapokwenda wewe, atakapokuja siku anataka kupeleka mahakamani, sema kul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kisha umwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kukusudiwa kwa shida zote, huyo bwana anakuja anataka kunishtaki, naomba unisaidie. Yule bwana hata Qur'ani haijui. Alipokuja yule mtu anayemdai akasema kul huwallahu ahadu kul huwallahu samadu, anaikosea kuisoma.
Lakini yule bwana baada ya kusomewa yale mambo na kutiliwa nia, alipokuja akamwambia, bwana, nimekusamehe deni lote na hiyo nimekusudia sadaka, na kama unataka mkopo mwingine basi njoo. Yule bwana akasahau, akashangaa sana, akamrejeshea kwa Sheikh, akamwambia Sheikh, bwana, imetokea maajabu haya. Akamwambia umesoma vipi? Asema nimesoma kul huwallahu ahad, kul huwallahu samad. Yule shekhe akajua kwamba huyu hata hiyo Qur'ani haijui, lakini kwa nia yake aliyokuwa nayo moyoni, Mwenyezi Mungu amfanyaje? Amemtimizia haja yake. Kusoma Suratul Mulki jamani, tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wakati ule unalala, Mwenyezi Mungu atakuondoshea adhabu za kabri. Suratul Mulki jamani, hatusomi. Siku nyingine labda watu wengine hawajui. Mwingine anaanza kusema kwamba mimi ndo kwanza nasikia leo kwamba ukilala usome Suratul Mulki. Basi hebu isome kuanzia leo Suratul Mulki, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea adhabu za kabri.